Uwanja tunamwaga maji ili kusudi uwanja uweze kuwa laini, wachezaji watakapokuingia kucheza wasije wakapata injury ya aina yoyote, maana uwanja ukiwa laini nadhani watacheza kwa ubora zaidi. Tofauti na pichi maeneo mengine, kwa mfano unajua katika uwanja wetu tulikuwa na upungufu wa mabenchi ya kukalia wachezaji wa akiba kwa maana ya technical bench, lakini tumekwisha zitengeneza, tumekarabati, ziko hapa, tumetengeneza na nadhani siku hiyo ndio siku ya kwanza zitaanza kutumika. Kwa hiyo tumetengeneza, lakini pia kulikuwa na maeneo mengine kwenye vyumba vya waamuzi kule kulikuwa na shida kwenye milango, tumerekebisha, na sehemu ya vyumba vya wachezaji wanakubadilishia nguo kulikuwa na shida. Unajua kuna wachezaji wengine wakiingia kule wanakuwa sio wastaarabu, walikuwa wameharibu miundombinu ya maji na yenyewe tumefanyia marekebisho. Kwa hiyo naamini katika swala zima la miundombinu uwanja wetu uko vizuri. Mimi nadhani tunasubiri tu mtanange wa mchezo kati ya Ruvu Shooting na Simba, watu wa Mwanza waje kuangalia. Kuhusu swala la milango huwa hakuna changamoto isipokuwa ni yale makubaliano. Unajua ndugu mtangazaji, kwa mechi kubwa kama hii, kabla ya kufanyika mechi huwa tunakaa kikao cha kamati ya ulinzi ya mpira ambayo tunashirikisha jeshi la polisi, timu zote zinazoshiriki mchezo, lakini pia chama cha mpira wa miguu kwa maana ya TFF na sisi uongozi wa uwanja. Tunapokuwa tumekaa tunakubaliana ni milango mingapi ifunguliwe. Kwa hiyo mimi kama manager huwa nafuata makubaliano tuliyokubaliana kwenye kikao. Kama tumekubaliana milango minne, nitafungua hiyo hiyo minne. Siwezi kuzidisha. Nikizidisha minne, maana yake ikitokea tatizo nitaulizwa ulipewa kibali na nani. Kwa hiyo hizi changamoto zingine zinazotokea zinatokea, lakini ni mambo ambayo yanakuwa kwenye makubaliano. Lakini sasa katika hili tumekubaliana, nadhani kesho tutakaa kikao cha kamati ya ulinzi ya mpira, tutaangalia kulingana na ukubwa wa mechi, na naamini katika programu tuliyoweka ya kwanza tumetengeneza milango itakuwa ni mingi, na kama tutakubaliana kufungua milango yote kama tulivyokubaliana, tatizo halitakuwepo. Na katika mfumo huu unaoona, kwa mfumo unaokwenda kuuzwa tiketi tulivyoona kwa sasa kwa maana ya kuuza tiketi kwa N-card, nadhani huu msongamano wa kuwa na shida kwenye milango kuingia hautakuwepo. Maana yangu ni kwamba mtu atakuwa amenunua tiketi yake mapema, atakuja ataingia uwanjani mapema. Ile habari ya msongamano kwamba aende dirishani anunue tiketi alafu arudi ajipange foleni haitakuwepo. Kwa hiyo rabsha hiyo itakuwa imeshapungua. Ndio.